Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 188 lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa niaba yake Mheshimiwa Festo Dugange.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua mahitaji ya ujenzi wa vituo vya afya katika kata za kimkakati kote nchini. Aidha, serikali inaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi viporo pamoja na ujenzi wa vituo vya afya vipya kwenye maeneo ya kimkakati ikiwemo kituo cha afya cha Koresa katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa wananchi wa kijiji cha Koresa wanapata huduma za afya kwenye kituo cha afya cha Himo. Asante.
Mheshimiwa Stephen Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba serikali kuuliza serikali maswali mawili. La kwanza, kituo hiki cha Koresa kimeahidiwa na serikali muda mrefu. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sasa katika bajeti ya mwaka huu unaokuja kitapata fedha. Je, unaweza ukatupa kauli ya kwamba kituo hiki kitapewa fedha? La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kituo cha afya kule Kirua Vunjo Mashariki. Kirua Vunjo Mashariki haina kituo cha afya na wananchi wa pale wanafuata huduma hiyo maeneo ya umbali sana, Himo au Kirua Vunjo Magharibi. Na walikuwa hawana kiwanja, lakini wamechanga, wamenunua kiwanja cha eka 5. Sasa tunaomba serikali ijipange na iniambie kama wako tayari sasa kujenga kituo cha afya kwenye kata hii ya Kirua Vunjo Mashariki.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni mwahakikishie tu Mheshimiwa Dr. Kimei kwamba serikali inatambua na yeye mwenyewe alishawasilisha maombi ya kujenga kituo cha afya cha Koresa na tayari tumeshakiingiza kwenye orodha ya vituo vya afya vya kimkakati, na nikuhakikishie tu kwamba mara baada ya fedha kupatikana tutahakikisha tunapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo kile cha afya, kwa sababu ni commitment ya serikali kuhakikisha kwamba kile kituo kinajengwa. Lakini pili, kuhusiana na kituo hicho cha afya Vunjo Mashariki kwenye kata ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja, naomba tu niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tulishaelekeza wakurugenzi wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa kufanya mapping ya maeneo ya kata za kimkakati zenye idadi kubwa ya wananchi, umbali mkubwa kutoka kituo cha huduma cha jirani au eneo la kijiografia ambalo ni tata kwa ajili ya ujenzi wa vituo. Kwa hiyo tutakwenda kufuatilia hicho kituo tuone kama kinakidhi vigezo kiweze kupata fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante.